Eneo hili la makazi likigeuka la mauti, wenyeji Karagita Naivasha wakishuhudia mwanaume kumuua mtoto wake wa kambo mwenye umri wa miaka 5. Kwa mujibu wa jamaa za familia hiyo, mshukiwa aliishi na mama mwenye wana wawili, mmoja wa kike na yule wa kiume, lakini mafarakano yakajiri.
Walikuwa na pamoja na dadangu. Vile aliingia kwake asubuhi, akamwambia leo ni leo, msema kesho ni muongo. Sasa vile aliingia alikuwa na kisu na vitu zingine zenye huwa anafanya kazi nazo.
Mama na mwanawe wa kike waliponyoka, lakini mtoto wa kiume aliyekuwa amelala akajipata taabani.
Vile alikashika akakadunga kisu ya kichwa, kakamuita anko, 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 usinidunge tafadhali, usiniue. Akakashika shingo, akakafinya tena, akakadunga kisu ingine na ingine.
Hata hivyo, kunayo minong'ono kuwa jamaa huyo alikuwa na historia ya vitendo vya aina hiyo.
Dadangu kuna mtu alimpea siri huyo anko alikuwa amedunga bibi yake ya kwanza nini visu.
Umati uliojitokeza ulimshambulia hadi akafariki. Inasemekana jamaa huyo alikuwa gerezani kwa shtaka la kumtisha mpenziwe, lakini mama huyo akamwonea huruma na kumwondolea shtaka kabla ya kisa hiki.
Alijaribu kujiua na kisu, lakini baadaye raia wa area ya Karagita ni watu wanapendana sana na walikuwa na hasira.
Tunaelewa nchi yetu saizi tuko na stress nyingi, kuna matatizo mengi ya kipesa, matatizo ya kikazi, lakini solution haitapatikana kupitia kuchukua silaha na kuua mwingine. Solution itapatikana tutakapoketi chini na kuongea.
Miili yote imehifadhiwa kwenye chumba cha maiti cha hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha. Mark Namaswa, KTN News.